Mimi siwezi bwana, siwezi vumilia na siwezi endelea kuvumilia wakati naona mpenzi wangu anaumia. Acha nimpeleke out. Na
Vipi dogo?
Poa.
Unaenda wapi?
Ah, mimi naenda kuuza.
Kuuza nini?
Kuuza hii mizigo. Unajua mimi siwezi endelea kuvumilia wakati mimi watu wengine wako huko wana enjoy na mpenzi wangu ananipigia simu anataka nimpeleke out.
Dogo, wewe uko na akili timamu wewe. Wewe vipi unataka huko nani? Wewe Peti, umeona wewe tena mimi napenda kukushauri mara nyingi tena upende nisikia. Wewe mwanamke akikuzuzua na kupigia simu na kwambia nini afu unachukua mizigo ndani unapeleka endapo unajua kama hii ndio tunasikiliza tukiwa nyumbani tuna enjoy. Wewe vipi wewe dogo wewe?
Sitanunua vitu vingine wallahi, acha niende niuze.
Ona. Nakwambia hivi, acha kunyanyasiwa na mademu wewe Peti yangu. Kuwa na akili timamu. Watoto wazima mbona mimi brother wako.
Bro, mimi nampenda, mimi nampenda.
Oya. Nakwambia rudisha mzigo ndani wewe vipi wewe?
Mimi siwezi kukubali aendelee kuteseka wakati mimi nipo.
Mimi nakwambia hivi, rudisha mzigo ndani, hakuna kitu ambacho utaenda kuseli wana. Wewe vitu gani wewe, mbona hivyo? Unataka kujichanganya ama vipi? Mwanamke ndani kuzuzua hadi unatoa mizigo ndani unaenda kuuza. Wewe vipi wewe dogo? Tumia akili. Haujui kwamba yule kesho atakuacha, atakumbana mwingine, atampokea. Kama una franga nini, mbona unaingia mkitu wa mapenzi na una pesa wewe? Mbona hivyo?
Acha nikwambie bro.
Acha kuingia katika mapenzi endapo una pesa wewe.
Kama
Rudisha mzigo ndani, mimi nakwambia, mimi brother wako, mimi mkubwa wako. Rudisha ndani mzigo. Rudisha ndani.
Alafu hiyo pesa utanipa?
Wewe rudisha ndani, mimi nitajua Mimi nitajua kila kitu.
Utanipa hela?
Please subscribe to watch more Zen video.